Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wa Tanzania na soko Tanzania. Ni mimi ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, katika siku ya leo kalenda yetu inatuelekeza leo tarehe 19 mwezi wa 9 2022, na nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba sasa nimetoka katika nchi ya Burundi, nipo nchini Tanzania nyumbani na katika mkoa wa Mwanza. Ukitaka kumpata Dr. Shabani Kagufa utampata Mwanza ndani ya wilaya ya Nyamagana, lakini kata ya Butimba. Lakini ofisi yetu iko pale Masjidi Johari Butimba. Hapo utakuta kuna ofisi yetu ya madawa ya kisuna ambayo imeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kuna jambo kubwa ambalo nataka niwafikishie Watanzania na wasiokuwa Tanzania, na ni katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukivizungumza na hasa kusaidiana au kuelekezana katika njia za dawa. Naam, ikumbukwe kwamba duniani, ulimwengu na dunia yake, watu wengi tu wagonjwa. Watu wengi ni wagonjwa na wengine wanaugua maradhi wasiyoyajua kabisa, na wengine wamekwenda kupimwa hospitali bila magonjwa kuonekana. Naam, hiyo ndio hali halisia ya sisi viumbe wa Allah, kwamba kila mmoja ana matatizo yake. Sasa leo kuna jambo kubwa nataka niwaeleze. Naam, ya kwamba mwanadamu kwa asilimia kati ya 75 maradhi mengi huanzia tumboni na makao makuu ya maradhi ni tumboni kwa asilimia 75. Watu wengi maradhi yao, unasikia kichwa kinauma, mgongo unaumwa, miguu inauma, mara inawaka moto, mara sijui tumbo limevimba, lakini asilimia kubwa maradhi mengi huanzia tumboni, ndiko kuna maradhi mengi. Na mbaya zaidi, maradhi yanapokuwa tumboni ni hatari sana, kwa sababu athari yake ndani ya tumbo wewe huwezi kujua. Kwa hiyo unakwenda kupimwa dakika za mwisho, daktari anakuambia wewe umeshaathirika kitu fulani, dakika za mwisho sana. Kwa namna nyingine wewe unakuwa umeshazidiwa. Sasa hiyo ni hatari sana. Ni vizuri sana ukapata tiba, yaani ukapata tiba mapema au kinga mapema kabla ya maradhi kukufika, kwa sababu maradhi ya tumboni ni maradhi mabaya. Kwa nini maradhi mengi huanzia tumboni na maradhi mengi hukaa tumboni, na suluhisho yake ni nini? Hapa natakiwa unisikilize vizuri. Maradhi mengi huanzia tumboni kwa sababu zifuatazo. Mdomo muda wote ni mdomo unaotafuna vitu mbalimbali, ni mdomo unaokula vyakula mbalimbali na vyote huingia tumboni. Lakini pia mdomo muda wote ni mdomo unakaa wazi, kwa hiyo unatoa hewa chafu na kuingiza hewa safi. Katika kuingiza hewa safi pia kuna wadudu wengine hupenyeza katika mdomo wako, na wengine ambao kitaalamu hawajajulikana ni wadudu wa namna gani. Ndio yale maradhi unakwenda kupimwa hospitali, hayaonekani au hayajulikani hata jina lake. Unapovuta hewa chafu, unapovuta hewa safi, kumbuka umeingiza hewa safi, lakini wako wadudu wanaopita na hatimaye kuna vijidudu vidogo sana vitakuwa vimeingia ndani ya mdomo wako. Na kivyovyote vile lazima utameza wale wadudu, wataingia ndani ya tumbo lako, wanakwenda kuleta hatari kubwa sana. Lakini pia katika ulaji wa vyakula tulivyovisema, sisi wanadamu tunakula vyakula vingi kama vile nyama nyekundu, yani nyama za poli, nyama za ng'ombe, nyama za mbuzi, nyama za kondoo. Tunakula vyakula vyenye mafuta mengi, tunapenda kula chipsi, tunapenda kula vyakula aina mbalimbali, lakini pia tunakula wakati mwingine papai, embe na vyakula vingine vibichi, hata wakati mwingine hatujavifanyia usafi wa kutosha. Kwa hiyo ukumbuke pale unaweza ukala wadudu kama ni vyakula ambavyo hujavifanyia usafi kama vile embe, papai, ndizi, chungwa na kadhalika. Lakini pia unapokula nyama nyekundu maana yake unaingiza kitu ndani ya mwili wako kinachoitwa uric acid. Sasa vitu vyote hivi huenda kuungana katika tumbo lako na kuleta uzalishaji wa magonjwa makubwa sana.
Ambayo yanakuletea athari. Ndio pale wakati mwingine unaweza ukapimwa ukaambiwa una madonda ya tumbo, wakati mwingine ukaambiwa una uvimbe katika sehemu za utumbo wako, lakini kuna wengine wataambiwa ameziba mirija ya uzazi, na kuna wengine ataambiwa ana maradhi ya tezi dume na kuna mwingine ataambiwa ini lako limeanza kuharibika, na kuna mwingine ataambiwa figo limejaa maji, lakini pia kuna mtu mwingine ataambiwa mapafu yameharibika. Kwa hiyo kunatokea madhara makubwa sana, na ni kupitia katika vyakula hivi ambavyo tunakula pia na hewa tunayoivuta. Ndio maana tukasema maradhi mengi wataalamu wanasema hupatikana katika ulaji wa vyakula, lakini pia katika hewa tunayoivuta. Na mara nyingi Watanzania sio kwa Tanzania tumekuwa na desturi, bahati mbaya, huwa tunaenda kupimwa baada ya kuwa umepatikanwa na maradhi makubwa, ndio unaenda kucheki afya yako hospitali. Hili ni tatizo. Lakini wenzetu ambao walipiga hatua huanza kucheki afya yao hata kama akiwa anajisikia mwili wake hauna shida yoyote, anakuwa na taratibu za kupima afya yake, aidha baada ya wiki moja au baada ya mwezi mmoja anapima afya yake. Maana yake ni kutaka kutambua kuna shida gani kwenye damu, shida gani kwenye mapafu, shida gani kwenye moyo, shida gani kwenye maini, shida gani kwenye utumbo mdogo, kuna shida gani kwenye utumbo mkubwa. Naam. Lakini usipofanya hivyo, maana yake siku moja utapata maradhi makubwa na yenye kutatanisha, na mwisho wa siku hutokea maradhi kama unavyoona, maradhi kama bawasiri ambayo imeonekana ni tishio sana na ni tishio kubwa sana duniani. Maradhi ya bawasiri yamewatesa watu. Ni uvimbe unaopatikana katika sehemu ya utupu wa nyuma. Naam, ni uvimbe au wakati mwingine hata kutokwa na damu katika sehemu ya utupu wa nyuma. Kwa hiyo ni hatari sana. Kumbuka, unatokwa na damu katika utupu wa nyuma, haujui ni kitu gani ambacho kimeathirika. Aidha damu inatoka kwa ndani katika utupu wa nyuma, hata wakati mwingine kutokwa damu katika utupu wa mbele, lakini wakati mwingine kusikia miwasho katika utupu wa nyuma, hata utupu wa mbele. Unasikia miwasho kwa ndani, haujui ni athari ya namna gani. Naam, wakati mwingine wengine hutokwa na vile vinyama kabisa, kinatoka kile kinyama, anaambiwa ni bawasiri, lakini ni kwa nini kimetoka hajui. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, ni wakati wa kushauriana, wakati wa kusaidiana. Naam, kwanza ushauri wangu, jitahidi sana kupima hospitali, ujue wewe una maradhi ya namna gani. Una bawasiri, una kansa ndani ya tumbo lako, una uvimbe katika tumbo lako, maini yako yako salama, mapafu na moyo viko salama. Je, utumbo mdogo na utumbo mkubwa vyote hivi viko salama? Ujue habari ya namna hiyo. Je, wewe unaweza ukawa na bawasiri au hauna bawasiri? Lakini je, damu yako, hiyo damu yako wewe iko salama? Haina chembechembe za sumu yoyote kama vile uric acid ambayo baadaye inaweza ikakuletea shida. Uric acid imewapofua watu macho, uric acid imewasababisha watu wamekuwa vilema, wamepata magonjwa ya gauti, yaani sehemu za magoti anasikia maumivu. Naam, lakini wengine kusikia mwili mzima unawaka moto, au wakati mwingine miguu inawaka moto, au anasikia kama vile anachomwa na misumari katika miguu yake. Yote haya ni matatizo makubwa sana. Kwa ushauri wangu wa kwanza, pima. Lakini kama utakuwa huwezi kupima, basi anza kuchukua hatua ya kutumia dawa ambazo zinatibu maradhi na kujikinga, inakutibu na kukukinga. Ndugu zangu, leo mimi nitawaletea habari njema na habari mpya kabisa. Naam, mimi ni mtaalamu wa tiba asili ambaye nimerithi kwa wazazi wangu, lakini pia nimesomea tiba hii. Nikizungumza kusomea tiba hii, maana yake tunasoma katika njia zingine mbadala, kwa maana kusoma vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujielimisha zaidi. Kwa hiyo nimerithi tiba hii kutoka kwa wazazi wangu, lakini pia nimeendelea kufanya tafiti mbalimbali ikiwemo pamoja na kusoma na tafiti mbalimbali kwa ajili ya magonjwa ya wanadamu, lakini pia kutafiti ni dawa gani ambazo zinaweza kusaidia wanadamu katika maradhi mbalimbali. Leo nitawaletea habari njema katika tafiti ambayo nimeifanya ya dawa, lakini dawa hii ambayo inaweza kukutibu maradhi ya tuliyosema, lakini pia kwa ajili ya kukukinga pia. Unatibu magonjwa yote tuliyosema, ikiwemo madonda ya tumbo, lakini na maradhi mengine yote yatokanayo na tumbo. Sasa ndiyo suluhisho lake. Na dawa hii inapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Itapatikana kwa gharama nafuu ambayo haiwezi kazidi shilingi 10,000 ya Kitanzania.
Kwa nini tunafanya hivi? Matibabu siku zote duniani, matibabu yana gharama, na lazima tuzingatie kwa kujua wapo watu ambao maisha yetu tuko maisha ya chini kabisa. Kwa hiyo kama gharama za matibabu ziko juu, alafu dawa zikawa na bei kubwa, tutashindwa kumudu gharama za matibabu. Kwa hiyo dokta wenu ninafanya kazi, lakini ikizingatia kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na nafanya kazi ya kusaidia wajane, mayatima na wazee. Hiyo ni kazi ambayo naifanya bure. Naam. Lakini kwa watu wengine tunachangiana. Dawa yenyewe utaiona jinsi ilivyoandikwa, imeandikwa Asali Stop Ulcers. Asali Stop Ulcers. Kama utaiona vizuri, imeandikwa Asali Stop Ulcers. Dawa hii imetengenezwa kwa umakini sana. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mchanganyiko mzuri wa asali. Dawa za asili nzuri zenye uwezo wa kutibu maradhi hayo, lakini ni dawa iliyochanganywa na asali. Na asali iliyochanganywa ni asali mbichi ambayo haikupikwa asali hiyo. Kwa hiyo hii ni asali mbichi iliyochanganywa katika dawa hiyo. Dawa hii matumizi yake ni rahisi sana. Asubuhi unakula vijiko vitatu, mchana vijiko vitatu na jioni vijiko vitatu. Kwa mtu ambaye ameugua miezi mitatu, maradhi yatokanayo na tumbo kama tulivyosema, chupa moja inafaa kuwa dozi. Dawa hii ni mujarabu. Dawa hii kwa mtu aliyeugua muda mrefu takribani miezi 4 na kuendelea, basi atatumia chupa mbili. Naam. Lakini kwa watu waliougua zaidi ya miezi hiyo tuliyozungumza, basi atapashwa kutumia chupa 4. Unamaliza matatizo yote yanayokusumbua, matatizo ya tumbo. Ndugu yangu Mtanzania na usiyekuwa Mtanzania, usikubali kuwa na magonjwa ambayo ni magonjwa aibu sana. Magonjwa kama vile bawasiri ni maradhi yanayotia aibu. Naam. Lakini pia maradhi yanayotokana na UTI, typhoid, amiba ni maradhi yanayotia aibu. Unapofika kwa daktari akakupima, akakuangalia, akakuta wewe una maradhi ya UTI, typhoid na amiba, basi unasababisha daktari acheke, na ukimuuliza atakwambia kuna story fulani nimeisikia kwenye gazeti, aidha nimemsikia mtu mmoja akiniambia kitu fulani ndio nimekumbukia nikacheka. Lakini wakati huo anakucheka wewe ndugu yangu, kwa sababu ukizungumza typhoid, amiba na UTI ni kula vyakula visivyokuwa salama. Kwa lugha nyingine wenzetu wataalamu wanasema ni kula vyakula vichafu. Sasa kwa nini upatikane na magonjwa ya typhoid, amiba na UTI? Suluhisho yake ni hii hapa. Kwa nini upatikanwe na magonjwa haya? Watu wenzetu wa Kongo wanasema estoma, maradhi ya estoma. Kwa hiyo dawa hii ni komesha maradhi ya tuliyozungumza, magonjwa ya typhoid, amiba na UTI, lakini magonjwa yote yatokanayo na tumbo pamoja na kutibu vidonda vya tumbo. Hii dawa ni kiboko yake. Ndugu zangu, dawa hii inapatikana kwa bei nafuu kabisa. Jipatie dawa hii ili iweze kukusaidia. Baada ya hapo, mimi niwatakie mchana mwema, lakini wote wa Tanzania sio kwa Tanzania, na waombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Allah tujalie afya njema, atuepushie maradhi, atuondolee maradhi makubwa na maradhi madogo, atufungulie riziki, lakini atukurubishe na watu wema. Lakini bila kusahau, ninamwomba Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu wanaoiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape ulinzi wa kutosha, awape busara za kutosha kututumikia sisi wananchi wao. Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania, aibariki Afrika, lakini pia Mwenyezi Mungu aibariki dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, ni wenu Dr.Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Basi nawatakia mchana mwema, lakini kwa kusema bye bye. Tutaonana katika vipindi vingine vinavyokuja. Kwa wale ambao wanahitaji kupata namba yangu ya simu, wala hata isumbui. Unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Naam. Unaanza na alama ya jumlisha 255 762 62 69 75, utanipata. Karibuni katika ofisi yetu, tunapatikana pa Mwanza Butimba, lakini pia kwa watu wa Burundi tunapatikana pale Buyenzi, barabara 14, nyumba namba 17.
Ofisi yetu pia inapatikana pale. Lakini pia kwa maeneo ya Bariadi, sehemu ya Simiyu, maeneo ya Simiyu pale Dutwa, tunapatikana pale Dutwa. Utakuta kuna ofisi yetu imeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine. Lakini pia tunapatikana Ramadi. Naam, ukifika Ramadi pale utapata kutupata. Naam, shukrani sana.